Hallelujah, beautiful people.
Praise the Lord, beautiful people.
Wangapi hawanijue mahali hapa?
How many people do not know me?
Ha, wote tu wananijua.
Everybody knows me.
Oh my God. Niko nataka nione hata wenye hawanijui. Umoja tu.
Only one person.
Ai. Hallelujah.
Praise the Lord.
Hallelujah.
Praise the Lord.
Hallelujah.
Praise the Lord.
Hallelujah.
Praise the Lord.
Sijue nianzie wapi na niishie wapi.
I don't know where to start and where to finish,
Sababu niko na maneno mengi,
because I have a lot of words,
lakini hakuna muda ya kuitoa yote.
but there is no enough time for me to open up.
Lakini acha nikwambie kwamba nashukuru Mungu wewe kukua mahali hapa.
But I want to tell you that I thank the Lord for you to be here.
Sababu kukua yako mahali hapa
Because for you to be here is not a normal thing.
sio jambo la kawaida. Kuko purpose na kutuma uko hapa.
There is a purpose that I've sent you to be here.
Haukutoka tu nyumbani for nothing.
You did not just leave home for nothing.
Lakini kukuja yako hapa, Mungu anajua kwa nini uko hapa.
But for you to be here, God knows why you're here.
Na malipo yako iko.
And there is a payment for you.
Sababu hakuna kitu kitapita bure.
Because there's nothing that will pass away for nothing.
Hakuna kitu kitapita bure.
There's nothing that will go away for nothing.
Hakuna kitu ulifanya duniani ambacho kitapita bure.
There's nothing that you did on the earth that will go for free.
Biblia inasema kwamba chochote ulichofanya kitalipiwa.
The Bible says anything that you did, you shall be rewarded.
Kuikala tu kwa hiyo kiti na kunifuata kuna
For you to sit there and follow me, there is a blessing for you.
Hallelujah.
Praise God.
Naitwa Pastor Daniel
I go by the name Pastor Daniel.
na nimebarikiwa na mke mzuri
I've been blessed with a wonderful wife
na watoto wazuri,
and beautiful children.
na wajua kwamba mnawajua,
I know that you know them.
lakini acha tena wasimame wawapepee.
Let them stand up and wave to the congregation. Amen. Amen. Amen.
Tunashukuru Mungu sababu kuanza kazi hii ilikuwa nguvu sana.
We thank the Lord because to start the work was hard.
Kutia jiwe hapa ilikuwa ngumu sana.
To put a foundation here was hard.
Najua kwamba tulipigwa vita nyingi sana
There is a lot of battle that we fought here
ambayo nyinyi hata hamkujua na mko kanisani.
that even you couldn't know even when you're in the church.
Vita ilikuwa nyingi sana.
There was a lot of battle.
Sababu acha nikwambie, mahali kuna Roho Mtakatifu kuna kuwaka vita.
Because let me tell you, the place where there is the Holy Spirit, there is always a war.
Ukiona uko na amani nyumbani, jua kwamba maombi imepunguka.
If you see you have peace at home, just know that prayer have been decreased.
Sababu aliye na maombi, vita haiwezi isha kwake.
Because the one that have prayer, war can never end.
Sababu shetani hawezi kukuacha.
The devil will never leave you at peace.
Hauko dada yake, hauko ndugu yake, ili akuache tu uanze enjoy.
You're not a sister. You're not a relative. For him to leave you alone and you to enjoy.
Hawezi uwezekana.
No, it can't be like that.
Sharti utapigwa vita.
You must be fought.
Acha nikwambie kwamba mti ambaye uko na matunda mazuri, hakuna mtu anaweza kuipita bila haipige jiwe.
Let me tell you that a tree with good fruit, there is no one that passes without throwing a stone.
Ukiona mti haina matunda, ukiona matunda yote yameisha, jua kwamba ilikuwa matunda mazuri.
If you see a tree without fruits, if you see a tree all the fruits are gone, just know that the fruits were good.
Kila mwenye alipita alipiga jiwe.
Everyone that was passing, he threw a stone on it.
Ndio jinsi kanisa hii nayo ilianza.
And that's how the church started.
Vita iliinuka mingi sana, lakini Mungu naye akainuka sana.
The world raised up. But also God raised up.
Watu wengi waliwaza kanisa inatengana, lakini kanisa haikutengana.
Many people thought the church have divided, but the church never divided.
Acha niwaambie siri leo, kanisa haikutenganaka.
Let me tell you a secret. The church never divided.
Sababu gani? Na mimi nilichanganyikiwaka kidogo, nikawaza kanisa inatengana.
Because of why? I too was confused a little bit. And I thought the church is divided.
Nikauliza Mungu, mbona haukuniambia kanisa itatengana?
And I asked God, how come you didn't tell me that the church is going to divide?
Mungu akaniambia hivi, kanisa haitengani.
And the Lord told me, the church is not divided.
Nikachanganyikiwa.
And I was confused.
Bamoya balishaenda,
Some are gone.
Pengine wanabakia.
Some are stayed.
Mungu ananiambia kanisa haitengani.
And the Lord is telling me the church is not divided.
Nikaambia Mungu hapana.
I said, God, no.
Niambie vizuri.
Tell me correctly.
Sababu kuna wakati unakuwa na language ambayo hatuelewi mzuri.
Because there was a time that you have a language that we do not understand clearly.
Inabidi unieleweshe language hii.
You must make me understand this language.
Mungu akaniambia hivi, mbele utoke hapa nitakuonesha sign kama kanisa haikutengana.
And the Lord spoke to me and told me, before you leave here, I will show you a sign that the church is not divided.
Lakini yuko ananiambia kanisa haitengane na wengine walishaenda.
But the Lord is telling me the church is not divided, yet some people are gone.
Nikachanganyikiwa.
I was confused.
Nikaambia mke wangu, tufanyeje?
I told my wife, what can we do?
Mbona hii vitu vinatuchanganyisha?
These things are confusing.
Haleluya.
Praise God.
Lakini sikia nikwambie, aliye na Bwana, aliye na Mungu ataishi kama mlima Sayuni, wala hakuna kitu kitakitikisa.
But listen, let me tell you. The one that have the Lord, the one that have God, he shall live like Mountain Zion, and there shall be nothing to shake him.
Sikiliza nikwambie, siku moja Mungu akanionyesha vision.
Listen, let me tell you. One day the Lord showed me a vision.
Akanionyesha vision wakati nilishachanganyikiwa.
He showed me a vision. While I'm still confused, he showed me a vision.
Akanionyesha vision, akanionyesha kanisa inajaa watu.
He showed me a church full of people.
Na acha nikwambie, na vision ile nilionaka bado watu habayajaa gisi nilionaka.
And let me tell you, and the vision that I saw, and the people are not yet impacted the way I saw it.
Sababu acha nikwambie, kuna unabii mmoja na nataka nikwambie tena hiyo saa hii kwa kanisa hili.
Why? Let me tell you. There is a prophet that was given. Let me tell you this. For this church,
Kuna kitu kitapitikanaka ndani ya kanisa hili.
there will be something that will pass in this church.
Hiyo kitu itapita katika njia ya mzuri.
And that thing, it will go in a good way.
Kuna mtu mmoja ndani ya kanisa atafanyaka kitu kia ajabu sana.
There is someone in the church, he will do really a miraculous thing.
Kitakuwa msipokene kitu kia ajabu kenye watu hawaelewi.
It shall be really big and spoken that people will not understand it clearly.
Kitapita kwa TV.
It shall be announced on television.
Na baada ya pale watu batayala katika kanisa hili mpaka mtakosa watu kwa kutabakalisha.
And after that, people shall be packed in this place, and we shall not have a place where they shall sit.
Ninaona watu wakala tofauti
I see different race of people sitting here in this place.
katika kanisa hili. Haleluya.
Praise God.
Wakati sasa Mungu ananiambia nitoke Spokane,
And the time the Lord told me to depart from Spokane,
sababu akaniambia hivi, simama utoke.
and he told me that, stand up and go.
Nikamwambia niende wapi?
And I asked, where should I go?
Sina nafasi ya kwenda.
I don't know where to go.
Akaniambia simama kwenda.
He said, stand and go.
Sikujua niende wapi.
I didn't know where to go.
Nikaanza panga safari na sijui kwa mimi naenda.
I started arranging a journey when I don't know where to go.
Kumbe Mungu anataka nionyesha sasa sign.
But the Lord was trying to show me a sign.
Siku moja niko nyumbani, tunatayarisha sasa, tunaanza toka.
One day I'm at home. We are preparing to go.
Nikapata simu kutoka watumishi wa Mungu
I received a call from the servants of God that were already departed from the church.
ambao walitokaka ndani ya kanisa. Wakaniambia, Pastor, tunakuja kwako.
And they said, Pastor, we are coming to your house.
Nikasema, mnakuja?
And I said, you're coming?
Ndio.
They said, yes.
Nikasema haya, karibu.
And I said, welcome.
Miniti kidogo wakakuja.
A few minutes they were there.
Wakakuja wote nyumbani.
They came, all of them at home.
Mungu pale pale akaniambia njoo saini nikwambia hivi.
And the Lord told me, that's the sign that I told you.
Wakaniambia, Pastor, tuombe.
And they said, Pastor, let's pray.
Tuombe Mungu.
Let's pray to God.
Nikamwambia asante.
And I said, thank you.
Tuliomba Mungu siku hiyo.
We prayed to God that day.
Roho akashuka.
And the Spirit really came.
Haleluya.
Praise God.
Tangu siku hiyo tukaanza panga sasa.
And since that day we started planning.
Tangu siku hiyo nikasikia roho yangu ikashuka.
And since that day I felt calm in my spirit.
Tangu siku hiyo nikasikia sasa language ya Mungu ninaielewa.
I felt like I understand the language of God clearly.
Baada ya pale nikaenda.
And after that I departed.
Kumbe mahali ninakwenda nikafika katika town vile ya kwanza.
But the place where I was going, I went to the first city, and the Lord said, no, not here.
Mungu akaniambia hapana, haiko hapa.
Kuna nafasi ndakubeba.
There's a place I'll take you.
Tukafanya miezi 3 pale.
We were there only for 3 months.
Baada ya miezi 3 Mungu akaniambia simama toka.
After 3 months, and the Lord told me, stand up and go.
Batu kuninende wapi?
And I said, where can I go?
Sikia nikwambie, kama uko mtu wa Mungu, fungua tu masikio yako.
Listen, let me tell you. If you're a person of God, just open your ears.
Wewe unasikia tu Mungu anasema nini.
Go and listen what the Lord is speaking.
Wewe fuata tu yeye atasema.
Just listen what the Lord is speaking.
Sababu Mungu wetu hawezi kubeba katika mabaya.
Because our God will never take you in a bad way.
Sababu Mungu wetu anatubebaka tu katika nafasi iliyo nzuri.
Because our God, He always takes us in a good place.
Haleluya.
Praise God.
Tukasimama na leo hii tunaishi katika vile wanaita Las Vegas, Nevada.
We stood up. And today, we live in a city called Las Vegas in Nevada.
Haleluya.
Praise God.
Wakati tulifika hapo, tulichapa injili.
When we reach in Nevada, we really preach the gospel.
Tulichapa injili.
We preach the gospel.
Acha nikwambie sasa.
Let me tell you now.
Acha nikwambie sasa.
Let me tell you now.
Leo sasa nikwambie kwamba leo ukifika Vegas kuna nyumbani pale.
Today now, let me tell you this. Today, if you go to Vegas, you have a place there.
Kuna nyumbani pale.
You have a place there.
Kuna watu watakukaribisha.
There are people to welcome you.
Kuna madhabahu itakukaribisha.
There is pulpit to welcome you.
Njoo jinsi Mungu alitaka.
That's how God wanted it.
Njoo jinsi Mungu alitaka.
That's how God wanted it.
Sababu Mungu anataka tupanue.
Because God, He always wants us to
Tupanuke.
get large, to become large, not to stay in one place.
Tupanuke. Usibakie fasi moja. Sikiliza nikwambie.
Listen, let me tell you, do not see that when the Lord tells you something, don't think it's just overlook at you.
Usiangalie kwamba Mungu akikwambia kitu uwaze kwamba anakuonea. Mungu hakuonee.
No.
Mungu anaona mbali kuliko mahali jinsi wewe unaona.
God sees far than how you can see.
Haleluya.
Praise God.
Haleluya.
Praise God.
Leo tuna kanisa kubwa pia pale.
Today we have a big church there as well.
Haleluya.
Praise God.
Mtoto wangu alifika pale.
My son was there.
Haleluya. Alipokelewa kama mfalme.
He was received as a king
Sababu alijua alienda kwao.
because he knew that he's in his home.
Na kweli alifika kwao.
And really he was home.
Na wewe ukifika pale utapokelewa kama mfalme.
And if you go there, you shall receive like a king.
Haleluya.
Praise God.
Njoo jinsi Mungu alitaka.
That's how God wants.
Njoo language ya Mungu.
That's the language of God.
Na baada ya pale Mungu akaniambia kwamba kunafika wakati wale watu uliacha kule watakupigia simu na watakwambia kwamba watu wanarudi pamoja.
And after that, and the Lord told me that the time is coming. The people you left there, they will call you. They will say they are coming together again.
After 3 days nikapata simu.
After 3 days, I received a call.
Watumishi wakaniambia, Pastor, tulikia kuamua turudi pamoja.
And the servants of God told me, they said, Pastor, we have decided to come together.
Lakini tunaona ile jina, tunaona kama tutie jina zote mbili.
But we see the name to put two names.
Nikawaambia hivi, nani aliwaambia kwamba jina ndio inakuwa naabudu Mungu?
And I said, who told you that the name is what worship the Lord?
Haiko jina ndio naabudu Mungu.
It's not the name that worship the Lord.
Ni watu tu wanaabudu Mungu.
It is the people that worship the Lord.
Sikiliza niwaambie, hiyo kanisa mkipenda mnaweza itia Hope Church.
Listen, let me tell you. That church, if you want, you can put Hope Church.
Mkipenda mnaweza itia Chance Church.
If you want, you can say Chance Church.
Mkipenda mnaweza itia Mama Francine Church.
If you want, Mama Francine Church.
Na sikiliza nikwambie, sababu haiko jina ndio taabudu Mungu.
And listen, let me tell you, it's not the name that worship the Lord.
Ni watu ndio wataabudu Mungu.
It is the people that worship the Lord.
Nyinyi mfanye kitu kimoja, mjenge ushirika wa Roho Mtakatifu.
For us to do one thing, but to build the gathering of the Holy Spirit, to build the fellowship of the Holy Spirit, the Holy Spirit to come down and to put us in unity, to work together.
Mjenge ushirika wa Bwana. Roho Mtakatifu ashuke, abatie kwa pamoja, mtumike kwa pamoja. Haleluya. Na siku moja tukutanana mbinguni, tuseme ye unafika na wewe na wewe unafika, na wewe unafika.
Praise God. And one day, for us to be together in heaven and say, yes, I remember you're here. And say, you're here. And say, you're here.
Haleluya. Ndio shabaha ya Wakristo.
Praise God. That's the target of a Christian.
Shabaha ya Wakristo sio kujinyangua.
The target of a Christian is not to boost.
Shabaha ya sikia, kuna kitu leo shetani iko anaangusha makanisa.
Listen. There is something that the devil is throwing into the churches today.
Ukishatuanza ka kitu kadogo, unapenda sana anza kuita bishop and bishop.
If you start a little thing, you want to be called bishop, adaded bishop.
Who told you that?
Amen.
No. No.
Praise God.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Mimi ukipenda jioni niite pastor ama usiniite pastor.
If you meet me in the road, you can call me pastor or forget about it.
Uniite frere, hakuna shida.
Call me Frere.
Brother.
Brother.
Hallelujah.
Amen.
Sitahangaika.
I will not mind.
Sababu haiko jina litanibeba mbinguni.
Because it's not the name that will take me to heaven.
Lakini kazi ambayo ninafanya, kilicho ndani yangu, ndio kenye kinatengeneza njia yangu ya kwenda mbinguni.
But the work that I do, what is inside of me, is what is making the road for me to go to heaven.
Hallelujah.
Praise God.
Sikiliza nikwambie, na wakuwa yako hapa, kilicho ndani yako, kilicho ndani yako ndio kenye utengeneze vizuri, ndio kenye upake mafuta vizuri, kiende kinakomaa, kiende kinakomaa mpaka kiukie kufikisha mbinguni.
Listen, let me tell you. And for you to be here, it's what that is inside of you. What is inside of you, that's what you should purify. It's what you should anoint with oil and grow, to grow until you reach into the kingdom of heaven.
Mungu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Jackson yuko wapi?
Where is Jackson?
Ameshaenda.
He's gone.
Hallelujah.
Amen.
Mimi nashukuru Mungu kwa wandugu wote ambao walinitiaka moyo kwa ile wakati.
I thank the Lord for all the people that encouraged me that time.
Nashukuru Mungu kwa wale ambao walitutia nguvu sana kwa hiyo wakati.
I thank the Lord for they that really encouraged us in that time.
Unajua ninaombaka sana Mungu apatie Jackson certificates.
I always ask the Lord to give Jackson a certificate.
Sababu Jackson alikuwa naye mtu wa pili mwenye nilicontact kwa kujenga kanisa.
Jackson was the second person that I contacted to build the church.
Na alisaidia sana kwa kanisa.
And he really contributed too much.
Leo kama nilimuona tena kuna piga kitare, ninashukuru Mungu sana.
And today if I saw him playing the bass over there, I thank the Lord.
Hallelujah.
Hallelujah.
Lakini sikiliza, moyo wangu unajaa huzuni kidogo.
But listen, my heart have a little bit of sadness.
Moyo wangu unajaa huzuni kidogo.
My heart have a little bit of sadness.
Na hii huzuni hata nisaidia kwayo.
And this sadness, stand where you are.
Simama tu kidogo kwenye huko. Simama unisaidie kwa hii huzuni.
Just stand, arise and stand where you are.
Simama unisaidie.
Arise and stand where you are.
Sikiliza nikwambie.
Listen, let me tell you.
Paulo siku moja alikuwa na nguvu sana.
Paul, one day, he had a lot of strength.
Paulo alikuwa na nguvu sana.
Paul had a lot of strength.
Lakini pamoja na nguvu zake akajikuta mprison.
But together with his strength, he found himself in jail.
Mtu mwenye iko na nguvu hivi iko naomba Mungu, milango zinafunguka za prison.
The person with a lot of strength, he prays and doors open.
Lakini siku hiyo milango haikufunguka.
But on that day, the door couldn't open.
But why?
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 Ilibidi kujiuliza kwa nini?
You had to ask why.
Sababu Mungu ana language yake ambayo watu hawaelewi.
Because God, he had a language that people do not understand.
Na kuielewa inabidi uingie sana kiroho juu uielewe.
And to understand it, you have to go deeper to understand it.
Sasa nataka unisaidie.
I want you to help me.
Imani yangu nataka kuifunga pamoja na yako.
My faith, I want to connect it with your faith.
Nina mtoto wangu mmoja ambao wakati nilifika kanisa hii, ndani ya kanisa wakati niliingia,
I have one of my sons that when I came in this church,
niliona haiko hapa nikalia.
I saw that he's not here and I cried.
Waimbaji walikuwa biko wanaimba, nilikuwa niko nalia.
The singers were singing, but I was crying.
Haiko kusema sababu nyimbo walikuwa wanaimba ndio nilililisha.
It's not the song that could make me tear.
Lakini nililia sababu ya absence ya ule mtoto wangu.
I cried because of the absence of one of my sons.
Sababu nilikumbuka wakati kwa naruka kwa madhabahu hii.
I remember the moment he was jumping on this pulpit.
Nikaambia Mungu, juu ya nini haukumbuke jinsi mtoto huyu aliruka hapa?
And I said, God, I said, why you can't remember the way he was jumping here?
Juu ya nini unamwacha kule?
Why you're leaving him there?
Juu ya nini unamwacha kule?
Why you're leaving him there?
Wakati nilikuwa pale, Mungu akaniambia hivi, usimame pamoja na watu, muniambie neno moja na nitawarudishia ule mtu pale.
And I was sitting there, and the Lord told me this: stand with the people and tell me one thing, and I'll bring the person back.
Piga makofi na vigelegele.
Put your hands together for the Lord.
Wangapi wanamjua?
How many people know who we are talking about?
Wangapi wanamjua?
How many people know who we're talking about?
Hawamjui wengine.
Many others, they don't know.
Hawamjui wengine.
Others, they don't know.
Haleluya.
Praise God.
Haleluya.
Praise God.
Wale watoto walikuwa wawili.
Those children, there are two.
Kimwana hiki kibonge kiko hapa
One is Chance,
na ule mwingine naye yuko mu prison.
and the other one is in jail.
Wale watoto wawili njo balikuwa nguzo yangu.
Those two sons of mine, they were my strength.
Balikuwa nguzo yangu.
They were my strength.
Pale na pastor habayakuya.
That at the moment even the pastors were not yet here.
Bale watu walinitia moyo sana.
There are people who encouraged me.
Balinde kwa wapi?
Balinda
Na Balinda pale.
And Balinda is there.
Bale watoto walitia moyo sana.
These people were the ones that were strengthening me.
Mungu awabariki sana.
May God bless you so much.
Sasa sikiliza.
Now listen.
Mbele nianze ubiri.
Before I start preaching,
Nataka nifunge imani yangu na pamoja yako.
I want to connect my faith with yours.
Mimi sijue mahali prison iko.
I do not know where the location of the prison, but I can locate the prison on this side.
Lakini mimi naona prison iko ngambo ya huko. Katika kiroho naona iko ngambo ya huko.
In the spiritual realm, I see prison in this this direction.
Sasa sikiliza, Biblia ikasema hivi.
And the Bible says, and God told Daniel,
Mungu akamwambia Daniel, sasa kwa maombi yako
and he said, unto your prayer,
ugeusie uso wako Israeli.
turn your face unto Israel.
Fungua madirisha.
Open your windows.
Fungua madirisha, kisha uelekee macho yako Israeli.
Open the windows. And face unto Israel.
Na wakati utaelekeza Israeli, wakati utasema nitakusikia.
And when you face the Israel, when you speak, I will hear you.
Sikia nikwambie.
Listen, let me tell you.
Na sisi tunataka kamata mkono wetu ya kuume.
We're going to raise our hand.
Tunataka kuielekeza kwenye prison iko.
We're going to raise our right hand and face it where the jail is.
Sikiliza, mwambie Mungu kitu kimoja.
Tell the Lord one thing.
Tunataka yule mtoto arudi hapa.
We want our brother to come back.
Tunataka yule mtoto arudi hapa.
We want that child to come back.
Shetani alinga alinga te.
The devil wanting or not, he must come back.
Mtoto arudi hapa. He must come back.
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 Sema pamoja na mimi.
He must come back.
He must come back.
Say it, he must come back.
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 Elekeza mkono wako.
Jesus.
Elekeza mkono wako.
Place your hand and tell the Lord he must come back.
Mwambie Mungu he must come back. Yesu Kristo, tunakuomba Bwana, he must come back. Acha mtoto huyu Bwana, umrudishe mahali hapa. Umrudishe mahali hapa. Fungua maprison. Fungua milango zote. Fungua milango za prison. Fungua milango za prison. Katika jina la Yesu Kristo.
I open the door.
Acha mtoto arudi hapa.
I open the door.
Tumuone tena anarukaruka hapa.
My God is here.
Tumuone anarukaruka hapa.
He's come and celebrate.
Tumuone anarukaruka tena.
The power to celebrate you.
Afanye kazi yako mahali hapa.
To celebrate you.
Yesu Kristo, tunakuomba Baba. Acha Bwana utimize amani hii. Utimize pia imani hii.
The door in the name of Jesus.
Katika jina la Yesu. Asante kwa wako wema.
In the name of Jesus.
Asante kwa wema wako.
In the name of Jesus.
Kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus.
Amen.
Praise God.
Hallelujah.
Praise God.
Mbele nianze hubiri,
Before I start to preach, I want to tell you something.
nataka tu nikwambie kitu kimoja. Mjue kwamba katika kanisa
Just know in the church,
ni tungali kimwili
we are still physically
na tungali na tuko pia kiroho.
and we are also spiritually.
C'est-à-dire quoi?
It all depends.
Inamaanisha hivi.
Oh, it means this.
Sisi kama mwili tunakaa kanisani.
Us as a flesh, we sit here in the church.
Lakini pia kama roho
But as the spirit, we are also in the church.
pia tuko kanisani. Inamaanisha hivi.
This is the meaning.
Wakati yoyote katika kanisa mna shida,
Anytime in the church there is a problem,
wakati yoyote Wakristo kwa Wakristo wana shida ama wamekorogana,
anytime the believers, they have a problem or misunderstanding, remember what the Lord said.
kumbuka yale Kristo alisema ya kwamba na jua lisizimike,
He said, and the sun should not turn off,
na jua lisizimike, na hauyasamee mwenzako,
and the sun should not darken without you forgiving.
na hauyasamee mwenzako.
Without you forgiving each other.
Usingoje mwenzako anakia kuomba msamaha.
Do not wait for the other to come ask for forgiveness.
Kama unapenda kuwa Mkristo wa kweli, usingo yake bakuja kukuomba msamaha.
If you really want to be a true believer, never wait for someone to come ask you for forgiveness.
Wakati yoyote mtu amekukosea,
Anytime someone has wronged you,
jua kwamba anakukosea katika mwili, sababu mungali katika mwili.
you must know they wronged you physically because you're still in the flesh.
Usianze sema ya kwamba mtu mwenyewe anaimba pale kweli
Don't say, the one that sings there too
ndio mwenyewe anaweza nifanyia hivi.
is the one doing this to me.
Hapana, kila mtu anaweza fanya makosa.
No. Everyone can wrong.
Kila mtu anaweza fanya makosa, sababu tungali katika mwili.
Everyone can do a mistake because we are still in the flesh.
Na wakati tungali katika mwili, ningali na ulimi.
When the more we are still in this body, I still have a tongue.
Ningali na ulimi.
I still have a tongue.
Ulimi inaweza kuponyoka kwa wakati yoyote.
A tongue can mistakenly speak something.
Lakini Biblia inasema hivi, na jua lisizimike na hauyasamehe mwenzako.
And the Bible says, and the sun should not go down without you forgiving.
Haleluya.
Praise God.
Haleluya.
Praise God.
Sikuleta habari ya msamaha mahali hapa,
My message for today is not about forgiveness.
lakini napenda tu nikukumbushe ile
I just wanted to remind you,
msamaha katika kanisa ni ya lazima sana.
forgiveness in the church is really important.
Lakini neno yangu ya siku ya leo niliitia katika Francais, lakini mimi najua hata hiyo Francais
The word for today is in French, but
inasema un esprit saint dans un corps saint.
amen.
Roho Takatifu katika mwili takatifu. Haleluya.
A Holy Spirit in a holy body.
Najua kwamba sitaimaliza, sababu ni somo ndefu, lakini nitafanya tu kenye Mungu atatupatia na jokale.
I know I'm not going to finish it because it's a long teaching. I will just take a little part that God wants us to share.
Roho Takatifu katika mwili takatifu.
A Holy Spirit in a holy body.
Kama ninasema Roho Takatifu, ndio kwa maana nilisema maanake pia kuna mwili takatifu.
If I say a Holy Spirit, that means there is also a holy body.
Kama kuna Roho Takatifu, maanake pia kuna mwili takatifu.
If there is a Holy Spirit, that means there is a holy body.
Sababu Roho nyumba yake ni mwili.
Because the Holy Spirit, the body of the Holy Spirit is this.
No, the home. The home.
The home for the Holy Spirit.
Yes. Nyumba ya Roho Mtakatifu ni mwili.
The home for the Holy Spirit is the body.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Wakati niko na ubiri mimi nakuwa mkali.
When I'm preaching, I'm
Mimi nakuwa mkali.
tough. I'm tough when I'm preaching.
Haleluya.
Amen.
Sababu napendaka watu wote mwende mnaniangalia.
I always want people to look at me, focus on me.
Ukiniangalia maana yake uko unanisikia.
If you focus on me, that means you're following.
Kama haunisikii, kama hauniangalii maana haunisikie.
If you don't look at me, that means you're not following.
Na ukiingia kusimu mimi nakusemaka jina.
If you touch your phone, I will speak, I will call your name.
Haleluya.
Amen.
Sababu tuna raison mbili, tuna raison moja tu mahali hapa.
We only have one reason to be here.
No, network.
We only have one network.
Hatupashi kuwa na network mbili.
We shouldn't have two networks here.
Tuna network tu ya Kristo mahali hapa.
We only have the network of Christ here.
Hatupashi fanya network ya tena ya wanadamu mahali hapa.
We shouldn't have the other connection of the world.
Ndio maana ukigusa simu yako nitakusema.
If you touch your phone, I will mention it.
Watoto wangu bwana yabi mimi nasema.
My children, they know.
Haleluya.
Amen.
Roho Takatifu katika mwili takatifu.
A Holy Spirit in the whole body.
Kama tunasema Roho Takatifu, maanake pia kuna roho mbovu.
If we say the Holy Spirit, that means there is bad spirit.
Yes.
Woo.
Haleluya.
Amen.
Sababu contrary ya bad ni good.
Because the opposite of bad is good.
Kama tunasema roho nzuri, maanake pia kuna roho mbaya.
If we say a good heart, that means there is a bad heart.
Ndio maana tunasema Roho Takatifu
And that's the reason the holy, a good heart in a good body.
katika mwili takatifu. Lakini contrary yake
In another opposite,
roho mbovu katika mwili mbovu.
a bad heart in a bad body.
Sababu kama kuna Roho Takatifu, maanake kuna roho mbovu pia.
If there is a bad heart, that means there is a bad
Yeah, roho mbovu. Roho mbovu.
heart,
No, bad spirits.
bad spirit.
Na kama kuna mwili mzuri, maanake pia kuna mwili mbaya.
If there is a good body, that means there is a bad body as well.
Haleluya.
Praise God.
Sijui kama bakusoma wanakuwa kama mahali hapa.
Readers,
Tunaenda kama Genesis.
Genesis, the book of Genesis.
Mwanzo.
Mwanzo sura 2 mstari wa 7.
The book of Genesis chapter 2.
Pale ndio nataka tuelewe.
The book of Genesis
Na mimi nataka nijue tunamaliza saa ngapi. Sipendi tulale humu.
chapter 2 verse 7.
Baridas basome haraka sana. Sababu nitenda haraka juu tumalize mbio.
I read in the name of Jesus.
Haleluya.
And the Lord.
Bwana Mungu akafanya mtu
Akafanya mtu.
kwa mavumbi ya nchi.
Genesis mstari wa 2, Genesis 2 verse 7.
Yes.
Yes.
Okay.
Bwana Mungu akafanya mtu kwa mavumbi ya nchi, akapuliza pumzi ya uzima ndani ya pua yake, na mtu alikuwa nafsi hai.
Okay. Oh, okay. Aha. Hallelujah.
Amen.
Soma Kiingereza.
Genesis chapter 2:7, it says, I read in the name of Jesus.
Yes.
Amen.
And the Lord God formed man of the dust of the ground and breathed into his nostrils the breath of life, and the man became a living being.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Praise God.
Hallelujah.
Praise God.
Hapa tuna habari ya Eva na Adam
This is a story of Adam and Eve,
ambao waliumbiwa kwa wakati ya kwanza.
that they were created in the first place.
Biblia inasema kwamba wakati Mungu alishaumba mwanadamu hakumwacha vile, ilibidi amupulizie pumzi, na ile pumzi ndio wanaita spirit.
The Bible says, when God created man, he did not leave him like that. God had to breathe the breath in his, and that breath is called spirit.
Spirit ya Mungu ikaingia ndani yake.
The Spirit of God entered the man.
Sikiliza sasa, wakati iliingia ndani
Listen, let me tell you.
When the Spirit entered, he was a Holy Spirit.
yake, ilikuwa ni Roho Takatifu. Ilikuwa ni Roho Takatifu, sababu ilitoka kwa Mungu mwenyewe ikaingia ndani ya mwili, na mwili hiyo ilikuwa nayo mwili takatifu.
He was a Holy Spirit. Because he came from God himself and he entered into a man. And this body, he was also a holy body.
Yaani Roho Takatifu iliingia ndani ya mwili takatifu.
So it was the Holy Spirit entering a holy body.
Haleluya, haleluya!
Praise God. Praise God.
Lakini gisi miaka inaenda, wakati miaka inaenda, kukakuja mwingine naye ambaye alikuwa na roho mbovu, alikuwa na roho mbovu.
But as the time goes on, there also came another one who had a bad spirit. Who had a bad spirit.
Sikiliza nikwambie, akaenda kwa Roho Takatifu, akaenda kwa Roho Takatifu,
Listen, let me tell you. He went to the Holy Spirit. He went to the one with the Holy Spirit.
akaenda kuconvince.
And he went there to convince.
Sikiliza, watu wengi wanawazaka kwamba shetani ni kweli alikuwa kanyoka kakuya,
Listen, let me tell you. Many people think that the devil was a snake and he came to Eva and said, look at the tree.
akakuya kwa Eva akamwambia wewe kule muti. Hapana, sikiliza, hapa ni spirit ndio ziko zinasema,
No. Listen. Here it's a conversation of the spirits.
hapa ni spirit ndio ziko zinasema.
It's a conversation of the spirit.
Roho wa shetani, roho wa shetani.
The spirit of the devil, the spirit of Satan.
Kumbuka kwamba wakati alikuwa mbinguni
Remember that when Lucifer was still in heaven, he was a good spirit.
alikuwa naye Roho Takatifu. Wakati alikuwa Roho Mtakatifu akageuzwa kuwa roho mbaya.
When he was a good spirit, he became a bad spirit.
Wakati anageuzwa kuwa roho mbaya, sasa naye hangeacha tena roho nzuri na japo nimefika duniani.
When he was turned into a bad spirit, so he couldn't live a good spirit when he's on the earth.
Wakati aliona vile, ilibidi aende geuza na ile roho ya Mungu, naye aigeuze roho mbovu.
When he saw like that, he had to come and contaminated the good heart.
Akakuja kwa Eva, akakuja kwa Eva.
And he came to Eva. He came to Eve.
Roho wa shetani ndio alikuja kwa Eva.
He was the spirit of the devil that came to Eve.
Biblia sasa inamkamata kama ujanja wake ni kama wa nyoka,
But the Bible, but the devil described his appearance like a devil, like a snake.
lakini hakukuja kama nyoka, hapana.
But he did not come like a snake.
Lakini ujanja wake ni kama nyoka.
But his characters are like the snake.
Akakuja sasa roho wa shetani, roho mbovu, akakuja kwa Roho Takatifu, akakuja akanyambia, akuniambia, unajua kwamba Mungu alibadanganya.
He came, they had the spirit of the devil, the bad spirit. He came to a Holy Spirit. And he came and speak. Did you know that? God lied to you.
Haya tu alitudanganya.
How did he lie?
Si unaona ile bora pale,
So you see that thing there?
ile mti pale, ukikula tu macho yenu itafunguka.
The tree there? If you eat, your eyes shall be open.
Achana na mwenyewe alibadanganya.
Forget about who lied.
Hapa ni roho mbili ziko zinaongea.
This is a conversation of two spirits.
Sikia nikwambie, kisi unaikala pale, kuna wewe na kuna roho wako ndani.
Listen, let me tell you. The way you're sitting there, there is you. There is your spirit inside of you.
Wewe mwenyewe uko unaniangalia sahihi, mwili yako tu ndio inaikala pale, lakini vrai mtu ndani yako ni roho aliye ndani yako.
You who is looking at me, it's only your body that is sitting there. But the true person is the one, the spirit that is inside of you.
Yule ndio yuko na waza, yule ndio yuko na communicate, yule ndio anafanya mambo yote.
That's the one that thinks. That's the one communicating. That's the one doing everything.
Sasa ule sasa ndio mwenye shetani alifuata, sababu shetani hajakuya kwa mwili na japo yeye haiko mwili, ilibidi akuja kwa roho, akaingia ndani ya roho kusudi aconvince roho, na akasucceed kuconvince roho.
So the one inside of you, that's the one that the devil came after. Because the devil couldn't come in the flesh way when himself is not a flesh. So he had to go to the spirit. He goes to the spirit so that he can convince the spirit. And he was successful to convince the spirit.
Wakati ana convince roho, roho alikuwa roho wa Mungu.
When he convinced the spirit, the spirit that was the spirit of God, from that on he became a bad spirit.
Tangu siku hiyo akakuwa roho mbovu. Sababu gani?
Why?
Ametengana na upendo wa Mungu,
He had been separated from the love of God.
akakuwa mbali sana na Mungu.
He was far from God.
Wakati anakuwa mbali sana na Mungu, ilibidi sasa Mungu aanze kuangalia kwa mbali,
When he is far from God, God had to locate him from far away because he already sinned.
sababu amefanya tayari dhambi. Ndiyo tu ni kiingilio niko nakupatia.
That's just the entrance.
Haleluya!
Amen.
Sababu kila kitu chote kinaanza kwa roho.
Everything starts with the spirit.
Kila mambo nafanyaka
Every single thing that you do starts in the spirit.
inaanza kwa roho. Haiko mwili yako ndio nafanyaka vitu.
It's not your body that does things.
Mwili yako inakuwa just ni karkasi ya gari.
Your body
Iko sasa kama karkasi. Karkasi inasema nini? Ni housing. It's the housing.
Your body is just a housing.
When I see the phone,
Angalia simu.
Hiki kitu ninagusa sio njo phone.
What I'm holding is not the phone.
Lakini phone iko njo ndani.
The phone is the material that is inside
Yenye na communicate na satellite.
that communicates with the satellite.
Sasa ndani yako kuna mtu mwingine sasa.
So inside of you, there is another person inside of you.
Kama unaitwa jina lako fulani, jua kwamba fulani wa mzuri wa kweli iko njo ndani.
If your name is called soul, just know the good soul is inside of you.
Sasa ule ndio mwenye anapangaka mambo yote.
That one inside of you, he's the one that arranged and planned everything.
Sasa habari nakuletea leo, habari nakuletea leo ni Roho Takatifu katika mwili takatifu.
The word that I'm bringing for you, the word that I'm bringing for you is the good spirit in a good body.
Sababu kama roho wako inakuwa takatifu,
Because if your spirit is good and it sits in you, that means your body is also a good heart, a good body.
anaikaa ndani yako, maanake pia mwili yako nao ni takatifu. Sababu hawezi kukaa katika mwili mbovu.
The good spirit cannot sit in a bad body.
Sijui kama kuna watu wananisikia hapa.
Are you Amen.
Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Praise God.
Genesis 4:6.
The same book of Genesis chapter 4 verse 6.
Tunaenda tusome haraka haraka ili tumalize.
Bwana akamwambia Kaini,
Bwana akamwambia Kaini,
nini unakasirika?
unakasirika je?
Na kwa nini uso wako unakunjama?
Kwa nini uso wako unakunjama?
Ukitenda vema hutakubaliwa?
Asante sana.
I read in the name of Jesus.
Amen.
4:6. So the Lord said to Cain, why are you angry? And why has your countenance fallen? 7. If you do well, will you not be accepted? And if you do not do well, sin lies at the door, and its desire is for you, but you should rule over it. Amen.
Niambie mimi nawaza nini?
Tell me what I'm thinking.
You don't know? Niambie mimi nawaza nini?
Tell me what I'm thinking.
Mwenye ataweza niambie nawaza, ndampatia $500 right now.
If you can tell me what I'm thinking, I'll give you $500.
Nani atapima? $500 right now. Hakuna mwenye anaweza. Nyinyi wote mnashindwa examen.
All of you guys failed the exams.
Ay, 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 ay. Sikiliza sasa.
Listen now.
Kama kuna kitu Mungu alifichikaka mbali,
If there is something that the Lord hides from very far, is the spirit of a man.
ni roho ya mwanadamu. Hakuna yeyote mwenye atajua kenye mwenzako anawaza na umekaa naye.
There is nobody that will ever know what another person is thinking.
Ndio kwa maana leo dunia
What's sitting there. And that's the reason the world,
unaweza kula na mwenzako,
you can sit with another, you live with each other,
unaishi na mwenzako, unamnashanje manguo pamoja, lakini uko na panga kumuua.
you share clothing, but you're planning to kill.
Usiku na mchana mnalala naye,
Day and night you sleep together, you eat together, you plan together, you do everything together.
mnakula naye, mnapanga naye, mnafanya vyote pamoja, lakini ndani yake anatayarisha kukuua
But inside, he's planning to murder you.
na hautajuaka.
And you will never know.
Sababu gani?
Why?
Roho yako
Because the heart is what planning.
ndio iko na panga. No, not the heart, the spirit.
The spirit. Your spirit is what is planning.
The heart, that's the soul.
Amen.
There is a difference between soul and spirit.
There is a difference between the soul and the spirit.
Hallelujah.
Praise God.
Sasa hapa tuko tunaongelea kuhusu spirits.
Here we are talking about the spirit.
Hallelujah.
Amen.
Ndio ile mwanadamu anakuwa nayo.
That's the spirit of a man.
Hauwezi jua anapanga nini.
You will never know what he's planning.
Hauwezi jua anawaza nini.
You will never know what they are thinking.
Sababu Mungu akaificha mbali.
The reason God hid it far away,
Hangelifichaka mbali
when he hid it far away,
kama watu wanauanaka sana.
if we couldn't hide it far away, people would be killing each other too much.
Sababu wakati mimi najua tu niko napanga na mie, mimi natayarisha nikuue mbele.
If I know what you're thinking, you're planning, I will plan to kill your head.
Ni usingona nifika huko.
I will not wait for you to reach to me.
Lakini hautaweza, sababu hautajua nini iliyo ndani yake.
But you can't. You will not understand what is inside the person.
Kaina anajikuta anaua ndugu yake.
Cain, he finds himself murdering the brother.
Halikutokea pale pale aseme auue ndugu yake, lakini vilianzia kwanza ndani yake ya spirit.
It just didn't happen instantly. But he also started from within Cain.
Spirit kwanza ikakuja ikamconvince, ikamwambia, wewe unaona mdogo yako nyinyi mko mnatoa sadaka kwa mara, lakini yake ndio kunakubaliwa.
His spirit first. He came and convinced him and said, you see, your young one, you both giving offering, but for him is getting accepted.
Sijui nini wewe ukubaliwe na Mungu.
Why not you?
Sasa unajua utufanya aje?
You know what you should do?
Mimi naweza ukimuua utakuwa bien.
I think if you kill him, you'll be good.
Roho yako itakuwa na uko pose.
Your heart will be calm.
Sababu hautaona tena gisi sadaka yake kunafika kwa Mungu na wewe yako haifike.
Because you will not see how his offering is going before the Lord and yours not.
Sikiliza nikwambie.
Listen, let me tell you.
Sikiliza nikwambie.
Listen, let me tell you.
Leo nitakufundisha namna gani ya kusema no.
Today I will teach you how to say no.
Kwa wakati ile Kaini hangeliweza kusema no.
In that time, Cain was not able to say no.
Sababu gani?
Why?
Sababu kuna kitu kinatuma sisi wa Kristo tunasema no.
There is what causes us to say no.
Njoo leo nitakuonesha.
I will show it to you.
Ndio nitakuonesha kwa leo.
I will show it to you today.
Wangapi wanakitaka katika magharibi ya leo?
How many people want to understand it?
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Praise God.
Haleluya.
Praise God.
Kaini anajikuta anaua ndugu yake.
Cain finds himself killing his brother.
Sikiliza.
Listen, let me tell you.
Wakati anamaliza muua, njoo roho yake inajikuta
When he finished killing his brother, now his spirit finds, hey, I've murdered.
mimi naua. Mwili yake inajikuta
His body finds, hey, I just killed my brother.
mimi naua ndugu yangu. Sasa sikiliza.
Listen.
Biblia inasema kwamba moyo wake
The Bible says his spirit
ikahuzunika.
was very sorrow.
Sasa Mungu naye akamuona kwa mbali.
And the Lord locates him from far.
Sababu Mungu yeye, sasa yeye ndio anaonaka ndani yetu.
Because God is the one that can see inside of us.
Hata ufichike kitu gani, nina yule ambaye yuko na kuona.
No matter what you hide, there is someone that is looking at you.
Hata unipangie kitu gani, kuna yule ambaye ananionea wewe.
Even if you, whatever you plan against me, there is someone who look at you.
Mimi sitakuona na sina besoin nikuone, lakini sikiliza, wewe panga tu, usiache kupanga.
Me, I may not be able to see you. And I don't need to see you. But listen, let me tell you. You plan. Don't stop planning.
Mimi naambia balozi hivi mie.
I usually tell the witch this.
Mkuye, mkie mniloge kama mko na nguvu, mkuye.
Come. Come and witch me. If you have the strength. Come.
Sikiliza, sababu hata unipangie, hata ufanye vya yeye, kuna mwenye iko naona kwa wakati mimi sione.
Listen. Because even if you plan, no matter what you do, there is someone who can see when I'm not seeing.
Wakati mimi ninalala, kuna yule ambaye iko macho yake iko hivi, kuna yule iko na kuona.
When I'm sleeping, there is the one that is awake. There is the one that is watching.
Haleluya, haleluya.
Praise God. Praise God.
Siku moja mtoto mmoja ninamlea nyumbani, ninamlea nyumbani, ninamlea.
One day, one child I was keeping at home. I was keeping at home.
Hakuwa mtoto wangu, lakini mimi napendelea watoto sana.
He was not my child, but I was the one to raising him.
Lakini sikiliza, kumbe na mtoto kwa ananipangia mabaya
Listen now. But the same child was planning evil against me.
na mimi sijue.
And I didn't know that.
Mimi niko nafanya mema kwa mtoto, kumbe mtoto kwa anafanya mema mabaya kwangu.
I'm doing good for the child, but the child is planning evil against me.
Lakini sikiliza, mtoto alikuwa naenda akachangana na wamama, akachangana na wachawi, bakachangana pamoja, bakachanga nguvu pamoja,
But listen, the child was moving. And he met with the mothers. He met with the witches. They met together. They added their strength together.
bakaniatake, bakakuya kwa chui, chui, bakakuya kama chui,
They attacked me. They came
They came as a leopard.
as a leopard.
bakakuja kwangu.
When they came to me, I wasn't sleeping.
Mimi sikukuwa nalala, ilikuwa mchana kutwa.
It was during the day.
Bakakuya kama chui, nikapigana na chui katika roho, nikaona niko napigana, nikashinda chui.
They came as a leopard. And I fought with the leopard in the spiritual realm. I saw myself fighting. And I won the victory.
Baada ya pale wakageuka, bakakuja kama nguruwe,
And after that, they turned. They came as a pig.
bakakuja wakaniatake mchana kutwa, hapana usiku, nisilale.
They came and attacked. During the day, not at night. I wasn't sleeping.
Haleluya!
Praise God.
Nikapigana nao mchana, na wakati hiyo nilikuwa kukitanda ya magonjwa.
And I fought with them. And that time, I was on bed laying sick.
Baada ya siku mbili, no, baada ya mwezi moja, Mimi narudi nyumbani, mimi natoka hospitali.
After 2 days, after 1 month, I'm going home after the hospital.
Tunalala usiku, mtoto analala chini, shi tunalala na kukitanda ya mama.
We are sleeping at home. We are sleeping on the bed and the child is sleeping down.
3 a.m.
It was around 3 a.m.
Mungu akakuya.
And the Lord came.
Akaniambia, wake up.
And he said, wake up.
Nikashtuka msingizi.
And I was shocked in the sleep.
Sasa mimi nikawaza labda mimi nalota.
And I thought I'm dreaming.
Nikalala tena.
And I slept again.
Akakuja tena akanipiga, wake up.
And he came and beat me again. Wake up.
Nikasisimuka.
And I woke up.
Wakati mimi nasimama, akaniambia, lamuka.
When I woke up, he told me. He said, arise.
Kuna kitu nataka kukuonesha.
There's something I want to show you.
Kumbe sikiliza.
Listen, listen.
Sikiliza. Kumbe katika usiku hiyo balikuwa wanapanga sasa kukia nimaliza.
In the same night, they were coming to finish me.
Balikuwa wanapanga kukia maliza mtoto mwenye mtumbu yake.
They are coming to finish the child that was in the womb of my wife.
Kumbe niko wanapanga kule.
They are planning over there.
Sasa Mungu wangu naye mwenye asinzi yake naye yuko anaangalia.
But my God also, who doesn't sleep, he's looking at them.
Yuko anaangalia.
He's looking at them.
Anawaambia, what are you doing?
And say, what are you doing?
What are you doing?
What are you doing?
Okay.
Okay.
Akatoka kule, akakuwa kwenye niko, akanisimamisha msingizi.
And he left there and he come where I am. And he told me to arise from sleep.
Akaniambia, lamuka, kwani ulamushe ule mtoto.
And he told me, arise, go raise the child.
Lamusha yeye.
Wake the child up.
Nikatoka kitanda.
I left the bed.
Nikataka kumtingiza bibi yangu na alamuke.
I wanted to wake up my wife.
Mungu akaniambia hapana, usimlamushe, mwacha lale.
And my God said, no, don't wake her up. Let her sleep.
Nikasimama, nikashuka kitanda.
I stood up and left the bed.
Nikamutingiza mtoto.
And I shook the child.
Nikamuita kwa jina.
And I called the child by the name.
Hakunisikia. Nikaita tena.
And I called again.
Hakunisikia.
Didn't listen.
Mimi namgusa mtoto.
When I touched the child,
Alikuwa baridi sana yuko mfrigo.
he was cold like someone in the fridge.
Nikamlamusha mtoto.
I woke up the child.
Kisha Mungu akaniambia, ule mtoto hawezi lamuka.
And the said, the child cannot wake up.
Haiko pale.
He's not there.
Wewe rudia kwa kitanda, nitakwambia sio utamlamusha.
Go back to bed. I will tell you when to wake up.
Nikarudia kitanda.
I went back to bed.
Sasa na mimi jibu nikasikia kamwili kaboga
And I felt like I'm scared.
kaniingia.
I was really scared.
Ndio maana niliwaambia kwamba tungali ndani ya mwili.
That's why I said, we are still in the flesh. We are still in the body.
Haleluya. Usione mtu anaogopa kitu, uanze kumwambia, "Hi, na we pastor.
Don't see someone getting afraid and say, hey, yeah, pastor.
Hi, na we pastor."
Hey, pastor, hey, you too.
Hapana. Tungali ndani ya mwili.
We are still in the body.
Haleluya.
Amen.
Nikasikia boga.
I was afraid.
Lakini sababu ninajua aliye nyuma yangu ni mkubwa kuliko vyote, nikasikia boga katoka.
But because I know who is behind is greater than everything, I felt like the scary is getting out.
Nikabakia mpaka 3:30.
I was awake until 3:30.
30 minutes.
30 minutes.
Nikasikia nyumba ikaanza tikisika.
I felt the house shaking.
Nyumba ikatikisika.
The house was shaking.
Nyumba ikatikisika.
The house was shaking.
Nikasikia boga kabisa, sitawadanganya.
I was really scared. I'm not going to lie.
Nikasikia boga.
I was really scared.
Baada ya pale nikaona nyumba
After that, I saw the house
ikafunguka.
opening up.
Wakati ilifunguka nikaona kitu cha mweusi
When the roof opened, I saw something black
kikashuka kutoka yulu kikaangukia ndani ya mtoto.
coming from up.
Pa!
It went down into the child where sleeping. Bah!
Kisha Mungu akaniambia, uende sasa mlamushe.
And the Lord told me, go wake the child up.
Nikasema kweli.
I said, okay.
Nikalamuka, nikashuka, nikamuita mtoto.
I went and I went to the child. I called the child.
Akasema, hey, papa, papa.
He said, hey, Papa, Papa.
Nikamwambia,
I said, tell me where you was.
niambie ulikuwa wapi? Papa, mimi sijatoka hapa.
He said, no, Papa.
Nilikuwa usingizi.
I was just sleeping.
Kweli?
Really?
Ulikuwa usingizi?
Really?
Kisha Mungu akaniambia, uende sasa uamshe bibi yako.
And the Lord told me, go now wake your wife.
Nikaenda nikamwambia bibi, hey, zunguka, zunguka, zunguka.
I went and told the wife, Lamuka, lamuka, lamuka.
Kuya. Akalamuka.
Okay, lamuka. Oh.
Unaniamshia nini?
Why are you waking me up?
Nikamwambia, wewe lamuka kuya.
I said, wake up, come.
Tukakesa mbele ya mtoto.
We came to the child.
Mtoto, niambie kweli.
We said, tell us the truth.
Ulikuwa wapi?
Where were you?
Mtoto alianza eleza.
And the child told us things.
Akaniambia, papa, Tulikuwa tunapanga kukula mtoto mwa usiku.
He said, Father, We are planning to kill you this night.
Tulikuwa tunapanga kukula mtoto wa mama.
We are planning to eat the baby in the bed.
Lakini mimi nashangaa na leo nabiyua.
But I'm surprised that you know about it.
Kisha Mungu akaniambia pale pale, usisemeshe mtoto wewe peke.
And the Lord told me, don't speak to this child, but go wake up the children, the parents.
Kwenda lamusha wazazi yake. Nikatoka nje sasa mwenda wazimu.
I ran out like,
Nikaingia gasa kumilango za watu.
I went to the door.
Mulamuke.
I said, wake up.
Mulamuke mkuye.
Wake up and come.
Wazazi yake wakakuya baka yala munyumba hivi shibote.
And the parents, they came and they were full in the house.
Mtoto akatuelezea vyote.
And the child told us everything.
Sikia nikwambie, wakati Mungu iko pamoja na wewe,
Listen, let me tell you. When the Lord is together with you,
acha watu wapange vile wanataka,
let people plan whatever they want.
lakini hakuna hawatakufanya kitu.
But there is nothing they can do.
Haleluya!
Praise God.
Acha watu waseme vile wanataka.
Let people speak whatever they want.
Unajua nikwambie, kama uko bebe spiritual,
Listen, let me tell you. If you're still a babe in the spirit,
njoo mwenyewe anaogopaka masemi.
that's when you get afraid of words.
Pastor, ukiona mtu yuko anakuja kuambia bali nisema,
Pastor, if you hear someone saying they spoke about
ni saini ya kuonesha ule angali mtoto muimani.
you, it's a sign that they are still spiritual babes.
Lakini mtu akikomala, sikia nikwambie, siku moja, siku moja, siku moja, kuna baba mmoja ndani ya Biblia, watu wanakia na majiwe.
But when people raise up, listen, let me tell you, one day, one day, one day, there's one person in the Bible. People came with stones.
Sitakwambia jina yake, wapo watamgundua.
You will find out.
Watu wakakia na majiwe, watu wakakia na majiwe, wakaanza mupiga, wakaanza mupiga.
People came with stones. People came with stones. They started to stone him. They started to stone him.
Yeye hakuangalia walikuwa wanampiga,
Him. He did not look at who the people who were stoning him.
lakini macho yake ikaelekea njoo mbinguni, ikaona mbinguni inafunguka, akaanza ona malaika wiko wanacheza, akaona malaika wiko wanacheza.
But his eyes looked into the heavens and saw the heavens getting open. And he started to see angels. And he started to see angels.
Sikia nikwambie, wakati unakamata spirit yako unaibeba kwa Mungu, una focus kwa Mungu, penye niko wanakusema havitakufanya kitu.
Listen, let me tell you. The moment you take your spirit and focus before the Lord and focus to the Lord, then whatever they are speaking will not do anything.
Hata wakupiga nini hawatasikia kitu.
Even if they beat you, won't hurt.
Sikia nikwambie, kama ungali unasikia maumivu, maana yake haujakomala kiroho.
Listen, let me tell you. If you're still feeling the pain, you haven't grown.
Na ndakuombea Mungu bachawi wakie kukupiga,
And I pray to God for the witches to attack you.
sababu akikupiga utakomala kiroho, utajua kuomba.
Because if they attack you, you will raise spiritually. You will learn how to pray.
Unalala sana, unalala sana.
You're sleeping too much. You're sleeping too much.
Ulifika Bulaya, pesa zinakudistract,
You came to America and money is distracting you.
pesa zinakudistract.
Money is distracting you.
Usiku na mchana unakosa mkazi,
Day and night you're at work.
usiku na mchana unatafuta sa pesa.
Day and night you're looking for money.
Unasahau kwamba uko katika vita, uko katika vita, uko katika vita, na vita yako itaisha mpaka ufike mbinguni.
And you forgot that you're in a war. You're in a war. You're in a war. And the war will end the day you enter heaven.
Sikia nikwambie, sikia nikwambie, usiache hata mpaka wewe kupotee,
Listen, let me tell you. Listen, let me tell you. Do not let even one step to this.
usiache mpaka wewe kupotee.
Do not let even one sign to depart.
Haleluya, haleluya.
Praise God. Praise God.
Acha tusome hapa, tusome tu mbili tuone.
Let's read this one. Let's read just this one.
Mimi naruka tu tumalize.
I'm jumping.
Tusome katika Warumi.
The book of Romans.
Tuanze na Warumi 8:14.
We're starting with the book of Romans,
Tuanze kwanza 9, 8:9.
chapter 8, verse 9.
Tusikie kwanza hapo. Leo nilikuwa tuna habari kidogo tu sana kwako.
The book of Romans, chapter 8, verse 9 says this. But you are not in the flesh, but in the Spirit. If indeed the Spirit of God dwells in you. Now if anyone does not have the Spirit of Christ, he is not his.
Hey, soma baba. Sikiliza, nataka usikie mzuri sana.
8:9.
I want you to listen carefully.
Lakini ninyi si kwa mwili,
Lakini nyinyi hamuko kwa mwili.
But you are not in the flesh.
lakini kwa Roho.
Wait, no. Ulisema nini?
Flesh.
Lakini ninyi si kwa mwili, lakini kwa Roho.
Okay. Aha. Lakini kwa nini? Kila kitu unapofanya kifanye njoo kwa roho.
Everything you do, do in the Spirit.
Kama Roho ya Mungu akikaa ndani yenu,
Kama roho wa Mungu. Sikiliza sasa, hapa tunakuwa na roho mbili.
Now we are having two spirits.
Kuna roho aliye ndani yako na kuna roho wa Mungu sasa.
There is a spirit inside of you, and there is the Spirit of God.
Sasa sikiliza, kama roho wa Mungu aliye ndani akiingia ndani yako.
And he says, if the Spirit of God dwells,
Twende hapa.
Lakini kama mtu yeyote asipokuwa na roho ya Kristo, huyu si mtu wake.
Tuelewane mzuri hapa.
let's understand each other.
Mimi naweza tuko tunasema Swahili na Kiingereza.
I think you are speaking Swahili and English.
Watu wanasikia wote mzuri.
You all understand, eh?
Yule yeyote
Anybody
mwenye haiko nini papa?
Na roho wa Mungu.
Mwenye hana roho wa Mungu
who does not have the Spirit of God
haiko wa Kristo.
is not of Christ.
Twende Roman, usifunge papa.
Don't close.
Tunaenda mbio mbio.
We continue.
Soma sasa 16.
I'll read 16.
16.
8:16.
Aha. Ile mnane usitoke pale. Njoo tunaenda fungia.
8:16 inasema hivi: Roho mwenyewe
Roho mwenyewe.
The Spirit himself,
Huyu sasa ni roho wa Mungu mwenye kunaongea.
this is now the Spirit of God the Bible is talking about,
Aha.
anashuhudu pamoja na roho zetu
Anashuhudia, anaongea
bears witness
pamoja na roho zetu ya kwamba sisi ni nani.
with our spirit.
ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu.
Sikiliza nikwambie, wewe mind yako, spirit yako isiangalie vitu vilivyo vinapitikana nyuma,
Listen, let me tell you. You, your mind, your spirit, it shouldn't focus on what is happening behind you.
lakini mind yako, spirit yako, focus yayo ku roho wa Mungu aliye ndani yako.
But your mind, your spirit must focus on the Spirit of God that works in you.
Wewe unasikia anakuambia nini?
Listen what the Spirit of God is telling you.
Watu wengi leo masikio ya kiroho imefungana.
Many people today, their spiritual ears are closed.
Sababu gani?
Why?
Money, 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 money.
Money, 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 money.
Mago, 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 mago.
Mago, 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 mago.
Mago, mago.
Mago.
Mago inafunga masikio ya kiroho.
Money is closing the spiritual ears.
Watu hawajali tena na vya Mungu anasema.
They don't care what the Lord says.
Mungu aseme, asiposema watu hawajali tena.
If God say or not, we don't care.
Lakini Biblia inasema yule yeyote mwenye hasikia yale roho Mungu anasema
But the Bible says, anybody who does not hear what the Spirit of God says, he is not of Christ.
haiko wa Kristo. Biblia inasema roho wa Mungu anaongea na roho zetu, anatuambia nyinyi mko watoto ya Mungu.
The Bible says, the Spirit of God testifies with our heart and says, you are children of God.
Twende Romani tena ile ile papa.
The same Roman, the same Roman.
Ile ile papa 14 tushasoma.
The same Roman, 14 now.
14.
14. For as many as are led by the Spirit of God, these are the sons of God.
Aha.
Amen.
Soma papa.
Kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hawa ndio wana wa Mungu.
Sikiliza.
Listen.
Kwanza yule ambaye
First, the one that
anaenda sawa sawa na roho wa Mungu,
walks together with the Spirit of God, if your spirit,
kama roho wako unamconnect na roho wa Mungu,
you get connected with the Spirit of God, the Bible says,
Biblia inasema kwamba kwanza unakuwa mtoto wa Mungu.
one, you become the child of God.
Pili, tunaenda 17
Two, 17.
pale pale 17.
The same chapter, verse 17.
Na kama sisi tu watoto,
Sikia ya pili, kama sisi ni watoto ya Mungu.
basi tu warithi, warithi wa Mungu na warithi pamoja na Kristo, kama tukiteswa pamoja naye, ili tutukuzwe pamoja naye vile vile.
Haleluya. Unasema nini? Héritier wanaita nini?
He says, if children, then heirs and heirs of God, joint heirs with Christ, if indeed we suffer with him, that we may also be glorified.
Anza tena ile, anza.
If children, then heirs and
Heirs.
Yeah.
Then heirs.
yeah.
Ndio héritier.
Yeah.
Baba nange Kiingereza. Sio kusema tu tuko tu watoto ya Mungu,
It's not that we are only children of God.
lakini Mungu anatuvalisha samarank.
God puts ranks onto us.
Anasema baada ya kuwa watoto wa Mungu, lakini pia muko ba héritier ya Mungu.
And he says, after being children of God, you are also heirs of God.
Wa héritier wa Mungu maana nini?
Heirs of God, what does it mean?
Maana mahali Mungu haiko, wewe ndio uko pale.
That in the absence of God, you are there.
Siku moja huyu Mtoto wangu sasa alifika Vegas.
When my son came to Vegas,
Bakamtendea maajabu kule.
they celebrated him.
Sababu kule ukienda na macho macho wanakubatiza. Sasa naye wakambatiza bad boy. Wakambatiza.
Amen.
Wakati wanambatiza akaniambia, papa, hapa hakuna Mungu.
When they baptized him, he said, Father, there is no God here.
Nikamwambia mtoto,
I said, son,
wakati yoyote
anytime
yenye hauyaingia fasi kwenye hakuna Mungu na usurvive,
you enter where there is no God
na una survive, manake pale ndio umeokoka.
and you survive, that means you're born again.
Kuna watu biko kanisani banaimba kwa kwaya, banasema tumeokoka.
There are people that are in the church. They sing in the choir. They say, oh,
Tumeokoka. Kumbe hawayafikiwakako.
but they never reach anywhere.
Siku banafikiwako njoo angalia sasa Mkristo yao.
But the day they really reach, you will see their Christianity.
Nikamwambia mtoto, kama Mungu anatutuma hapa ni sababu hakuna Mungu.
I told my son, if the Lord send us here, it's because there is no God.
Sasa Mungu ni wa watu yote.
And God is for all people.
Inabidi sasa sisi tulio na Mungu tulete sasa Mungu hapa.
And then us who have God, we must bring God in this city.
Wakati tunatia Mungu hapa, mbinguni tumehesabiliwa.
And when we bring God in this city, heavens we are counted.
Sasa sikiliza, usiwaze huko evangeliste unahubiriaka tu wenye washaokoka.
Now listen. Don't think that you're an evangelist. You only preach to people who are born again.
Pale haujaanza ubiri.
You haven't started preaching.
Haujaanza ubiri.
You haven't started preaching.
Juu hao wote waliko huko wanajua Yesu.
All of these people know who's Jesus.
Banamuyo bashahubiriwa.
They have been preached to.
So sasa tuwahubiri tena hapo.
Why should we preach to them again?
Tunapaswa njoo enda kuhubiri nje.
We must preach the gospel outside.
Basi baki papa pastor.
Pastor.
Basi bakilia tu kwa na kuuziuzi hapa kwa hii madhabahu.
Not only Mazabao, not only pulpit.
Basi kuuzi
I come here.
DM.
DM.
Unajua siku DM nilianza mforme.
When I started forming DM,
Ningali na video yake ya kwanza.
I still have his first.
Kila siku tukiangalia ile video tunacheka na bibi yangu.
Every day if you watch that video, we always laugh.
Kuna kitu yenye alihubiriaka
There is something that he preached about.
kinatuchekeshaka mpaka leo.
Until today, we still laugh about what he preached.
Lakini leo kama mtoto huyu anaweza simama,
But if today this guy can stand,
maanake Mungu anakubali yeye.
that means God approves him.
Haleluya.
Praise God.
Na wakati anakumkubali, wakati yoyote anahubiri hapa, na mimi Mungu ananikumbuka mimi mwenyewe nilipoanza.
And when God approves, every time he preaches, and also God remembers me who started.
Njoo kwa maana kazi yuko unafanya usiwaze na kufa bure.
That's why you shouldn't think that the work you do ends.
Warumi, tuendelee papa, twende tumalize.
Yes. We are finishing the same Roman.
38 39 tumalizie hapo.
The same Romans chapter 8 verse 38, 39.
No, 8 39 30, 38 39.
The same Romans chapter 8 verse 38, 39.
Yes.
Kwa maana nimejua kabisa ya kama wala mauti wala uzima.
Kwa maana Sikia. Sikia sasa.
Listen.
Habari ya mwisho nataka kukuelezea.
The last thing that I'm telling you is this.
Habari ya mwisho ninakuachia hapa spoken.
The last word I'm leaving for you is
Uisikilize sasa.
listen.
Sikiliza vizuri.
Listen carefully.
Kwa maana soma papa.
For
Kwa maana nimejua kabisa ya kuwa
Nimejua sasa ya kuwa
I have understand that
wala mauti wala uzima
wala mauti
wala malaika
neither death,
wala mauti wala uzima wala nini
neither life,
wala malaika wala mamlaka
wala malaika au mamlaka yoyote
neither angel or authority,
wala wenye uwezo
wala wenye uwezo.
or people with authority,
wala maneno ya sasa
Sikiliza, wala maneno ya sasa, wala mapastore, wala mapastore.
or the words of now, or pastors.
Mimi sasa niko na ubiri, siache watu nyuma, siacheke watu nyuma.
I don't leave people behind. No.
Wala mapastore, wala mamalaika, wala uzima, wala mauti isifanye nini?
Neither pastors, neither angels, neither death, neither death or life.
Endelesha. Endelesha papa.
Continues.
wala maneno yatakayokuja
Wala ayi, wala maneno yoyote Yatakaokuja nyuma yako wakati unalala wala wakati unalamuka,
Hey, hey. All words that shall come you when you're sleeping or you are awake,
Wala yaliyo juu
wala yaliyo juu
or what is above,
wala yaliyo chini,
wala yaliyo chini,
or what is beneath.
bali kiumbe chochote kingine.
ayayayayayaya, au wala kiumbe chochote.